Hii ni MTV1, jina langu ni Jean Paul Sen kutoka Kirumba. MTV1 Online tunasikika kwa njia ya mitandao toka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni tarehe 27 mwezi Juni 2025, tupatikana Kivu Kaskazini. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News, pamoja na redio shirika za FM Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo Radio Oasis huko Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK ya huko Lubero, Rakove huko Kiwanja Rutshuru, Global Weke huko Mutwanga Beni, Sak FM huko Masisi, LFM mjini Goma. Taarifa kuu siku ya leo ni kwamba Rwanda na DRC yakubali kuweka makubaliano ya amani katika mataifa yao mawili. Kuhusiana na mchakato unaoendelea kuhusu amani na usalama mashariki mwa Kongo DRC, tumezungumza naye Ibere Masomeko, mchambuzi na mtafiti wa migogoro mashariki mwa Kongo DRC.
Hiyo tatizo ya mikataba kati ya Kongo na Rwanda, kwa kuanza hivyo hata kwa hiyo process ya Rwanda, nawaza kunakuwa tatizo moja. Tatizo ya kwanza ni kusema kwamba mpaka sasa Rwanda haijaka itika kama nchini Kongo kunakuwa vikosi vya Rwanda. Rwanda hayaka itika. Ukifata mahutuba za President Kagame, fasi yote anasema Kongo hakuna hata jeshi moja wa Rwanda. Hiyo ni ya kwanza. So hiyo agreement ni walipata huko mjini Washington. Hiyo ni agreement yenye iko kati ya Rwanda na Kongo. Na Rwanda na Kongo kulikuwa hiyo tulikuwa naita diplomatic tensions. So hiyo mkataba yenye walikamata itakuwa sawa vile niite hope kwenye kusema relationships between Rwanda na Congo zitakuwa zimekuwa stable. Lakini tatizo ya M23 inabakia hapo. Tatizo ya M23
Yaani unadhani japokuwa mikataba ya Rwanda na Kongo vita vinaweza kuendelea?
na turudie huko nyuma. Yani siku tulikuwa huko kwenye process ya Rwanda, Rwanda na Congo walikuwa wametaka sign nyingine mkataba, lakini M23 ilisema sisi hatujue hiyo mambo ya Rwanda na Congo. Sisi tuko M23 na sisi ni Wakongomani. Yani hiyo vitu ya Rwanda na Congo ni vitu yao, lakini sisi hatuaune hiyo vitu. Ni kusema kwamba suluhisho inapaswa patikana kwenye hiyo tatizo ya Eastern Congo ya M23. Inaomba kunakuwa mkataba kati ya Rwanda, Congo na M23. Hivyo na Uganda, kwa sababu hiyo tatizo watu wanakuwa wakisema Rwanda lakini hawasemi Uganda. Kweli ni kusema Uganda ndio ina support M23.
Wanasiasa wakiomba mazungumzo ya moja kwa moja kuliko kutafuta suluhisho kutoka mataifa ya kigeni. Jean Paul Ngahangondi yuko mjini Goma.
Tulisikia serikali nasema kupitia rais haiwezi kuzungumza nao, hata kama wanafika kwenye mlango yake Kinshasa, hatazungumzaka nao. Lakini mimi niko kati ya watu nilikuwa naambia serikali, hawa watu na wangali Bunagana, mimi nasema waangalie namna gani kuwasogelea, kuzungumza nao, wawasikilize wanataka nini, kwa nini wanachukua silaha, waangalie namna gani wanaweza kutatua mambo yao fulani fulani ambao wanataka, kusudi kwa amani tuweze tukamaliza ile vita na tuponeshe maeneo zingine zenyewe wangeliweza kukamata. Lakini serikali iliziba masikio, wanasema wao watapiga vita. Sasa leo tumepoteza jimbo mbili, serikali imekimbia. Serikali inakimbia. Bo, kama tuliwezaka kuzungumza nao mbele, tunawasikiliza, tunajibia kwa mahitaji yao fulani fulani, pengine nao wangelisikia, wangeliacha vita na hiyo maeneo ambao wamekamata haingekamatiwa.
Lakini sasa unadhani hayo mazungumzo ya Doha na Marekani italeta suluhisho?
Mimi sione kama suluhisho inaweza kutoka Doha, sione kama suluhisho inaweza kutoka Marekani, kwa sababu shida jinsi sisi sote tunasema ni za Wakongomani kwanza. Tunashindwa kwa nini kuikala sisi kwa sisi, tuende kupita kwa Doha ndio tukalishe, na tulisema hatutaikaa nao. Hiyo yote inakuwa kiburi ya kukosa maana ambayo haitatufikisha wapi.
Raia wanataka kuona wote wanakaa na suluhisho ipatikane, amani kuwe. Hakuna tu shida ya M23, kwa sababu unajua M23 bar AFC wale wanakuwa wapinzani wenye kuwa na silaha.
Kuwa na silaha.
Kuna wapinzani ambao hawana pia silaha, ambao vile vile kama wako wapinzani ni kwa sababu ya mambo fulani fulani ambao wanaona serikali haifanyi vizuri, ambao wanaona kama Tshisekedi anashindwa kutekeleza, na wengi kati yao amewakimbiza nje ya nchi, kama Bwana Moise Katumbi iko nje ya nchi kinyume na sheria. Joseph Kabila alikuwa nje ya nchi, mtu anafukuzwa ndani ya nchi yake kama mwizi. Kuna wengine wengi wa Olivier Kamitatu, Mbusa Nyamwisi na wengine ambao wako nje ya nchi. Wale wote ni Wakongomani. Kama
Kwa hiyo inabidi kuwe mazungumzo kati ya Wakongomani.
inatakiwa kukuwe mazungumzo kati ya Wakongomani, inatakiwa kuwa mazungumzo kwa sababu nchi inaongozwa vibaya. Uliona wapi nchi ambamo gouvernement provincial, government ya jimbo, pesa zote zinaingia inaenda kuzitoa Kinshasa kwa mama yake president, kwa bibi yake president. Pesa zenyewe zingejenga jimbo, pesa zenyewe zingejibu kwa mahitaji ya wananchi wa jimbo.
Una uhakika?
Si mimi nakwambia. Na mbali ya ile, wewe kunasikia kila siku wanaiba mamilioni, mamilioni, mamilioni. Hata na minister wa justice mwenyewe alisema yeye atafuatilia wale watu, naye anaiba milioni. Inakuwa kama kuna mashindano ya wizi Kinshasa. Ile pesa ingetusaidia kujenga jeshi, ile pesa ingetusaidia kulipa walimu, kujenga mahospital, kununua vifaa vya mzuri vya kisasa vyenye kuweka kwenye mahospital ya kwetu, kusomesha watoto. Hiyo pesa ingelepatia raia maji na ingefanya miradi mingine mbalimbali. Ulisikia hata Ministre Kazadi mwenye alikuwa anahusika na mambo ya fedha anasema wao hata kama wanapata pesa kutoka nje ya nchi yenye kuja kusapoti miradi mbalimbali ya serikali na pesa zingine zenye zinatoka kwenye nani ya mfuko wa serikali, wao wanaanjaka kwanza kugabula kila mtu yake, watafikiria nyuma mambo kama watafanya namna gani. Nchi inaongozwa vile, nchi haiongozwe vile. Ni
Sababu kubwa ni nini ya rushwa na watu kula pesa lakini hawaadhibiwi?
bon, unajua wahanga wanasema samaki inaanza kuharibika kwa kichwa.
Sababu ni nini?
Kama yale wizi inaendelea, ni kusema kichwa iko na shida, rais yeye mwenyewe iko na shida. Sababu kwa nini hawafuatilie? Juu anaona akawafuatilia watasema tunaibaka na wewe, na ndio maana nawaacha, na inakuwa sasa iko competition, iko mashindano, na hiyo inakuwa shida. Sasa hawa wote wapinzani, iwe wenye wanamiliki silaha, iwe bon, sasa commission ndani ya mali ama pesa za raia, hizo ni pesa za raia, ni raia ndio wanachanga kupitia matax, kupitia impôt juu ya kuweza kupatia serikali nguvu na namna mahali inaweza kuwa natosha pesa ya kufanya mambo ambayo inaweza kujibu kwa mahitaji mbalimbali yake.
Unasema ni commission.
Sasa wewe unakuja unaanza kuiba mali, watu wa kuangalia tu hivi. Hawa watu kama wanakuwa wapinzani, hata mimi mwenyewe kama niko mpinzani, mimi niko raia wa Beni, wanaua watu. Ulituambia kama unapita rais utaenda kaa Beni, utaweka makao ya kambi yako pale mpaka uone namna gani askari wanamaliza vita. Haujafikaka. Watu wanaendelea kukufa, wanakufa, wanawachinja na pole ya pole hakuna. Unafahamu? Siku moja anafika Beni, wanamwambia kulikuwa hivi na asa, mimi sikujuaka. Rais anasema hakujua. Sasa mimi
Yaani rais hana taarifa za nchi yake.
kitu cha kushangaza. Sasa mimi nitasapoti namna gani rais wa namna hiyo? Rais ambaye halipe wafanyakazi, halipe askari. Askari wa nchi ya Kongo wanateseka. Askari wanateseka. Nilikuwa naona askari wakati nilikuwa mwanabunge wenye wanavala kumbati zenye kupasuka kwa matako yale yote, lakini mamilioni zinaibwa Kinshasa ambazo zinaweza kununua kumbati za askari. Hiyo sio namna nzuri ya kuongoza. Nchi yetu inaongozwa vibaya. Ndani ya nchi gani umesikia mama wa rais anapokeaka pesa kama mwenyewe kunatumika ndani ya institution? Abiku wake anaweza kusaidiwa na mtoto yake Sio kupokea pesa kama mwenye kutumika. Lakini kuna wenye wanatumika hawapokee. Nani anaweza kufahamu mambo ya namna ile? Na ndio maana tunasema inatakiwa mazungumzo. Na unajua ya kama kwetu sisi wapinzani tunasema na tunaendelea kusema na tutaendelea kusema, Tshisekedi hajashindaka kwenye uchaguzi. Iwe ile ya muhula wa kwanza alibaka ushindi wa Fayulu.
Si Nanga ndiye alimuweka.
Na Nanga amesema ile, na amesema wakongomani wamsamee. Kabila yeye mwenyewe amesema ile, na watu wote wa Kabila tunasikia wanavisema.
Sasa kwa nini walimuweka? Yaani wao ndio walimuweka.
Wao ndio wanajua, na hiyo ndio wanasema inaomba kuepuka makosa wakati uko kwenye uongozi, kwa sababu kosa kidogo inaweza.
Tuelekee Bunia mkoani Ituri ambako watu zaidi ya 10 wameuawa baada ya kambi moja ya Jange Drodro kushambuliwa na wapiganaji wenye silaha. Mkazi huyo ameshuhudia tukio hili mbaya.
Huku ng'ambo ya mzone territoire ya Djugu, zone ya Djugu plus précisément ku chefferie ya Bahema Nord, ba Codeco bametokea asubuhi vers 5h20, banaattaquer site ya badéplacés, site Jangi, bamekatakata watoto, wanafunzi, bamama, bababa. Ndio kenye kimetokea, masasi imelia asubuhi depuis 5h mpaka 10h.
Ni watu wangapi ambao pengine unasikia wamekufa ama kuumia, kujeruhiwa?
Wenye wamekufa ni iko 13 na benye bamelumia balikuwa 15. Kawaida kushambulia watu kila mara, mavuno inataka anja, wanakuya wanashambulia mashamba ya watu, wanabeba mavitu, wanaua batu, ishakuwa kama kawaida kwao.
Lakini mbona serikali ya kijeshi imesema kwamba imepiga hao watu wa Codeco na makundi mengine?
Hakuna sawa leo, hakuna iwe MONUSCO iwe askari yetu, hatukuona intervention hata ya nani moja.
Sasa hao wakimbizi kwa nini hii kambi kwa nini waliweka hapo?
Ile kambi waliweka pale mbele ya MONUSCO juu ya kuprotéger nani wakimbizi wenye wanatoka kumamukini mbalimbali, Buki, Buku, mavillages mbalimbali yenye iko aux environs ya Drodro. Tukule kila mara wananyanyaswa na waCODECO, ndio wamekimbia, banaformer site pale pembeni ya kaya ba MONUSCO ya Jangi.
Na pengine mnadhani nyinyi kama wananchi mnadhani kwa nini Codeco inashambulia watu?
Codeco inashambulia watu kwa sababu hakuna mwenye ana nani anafuatilia mnani mambo yao. Kila siku wanaua watu, hakuna mwenye anawafuatilia wala kuwapiga wala kuwakataza. Yote wanafaa autorité wanaona kama iko normal. Hakuna hata leo wameua batu mbele ya MONUSCO. MONUSCO haiintervenir, iwe regiment ya faire partie wanaopatikana hapa hawakuintervenir, wanaangalia ngine viko naua batu, wanaikaa. Codeco wanajisentir kama iko autorisé kufanya n'importe quoi, kukamata maisha ya wanadamu sawa manyama.
Sasa mnadhani kitu gani kinaweza fanyika?
Kitu ya maana nyongeza kufanyika, ile kitendo imerudi, imekuwa donc kama kawaida mara mingi ku décembre année passée 2024 ile kitendo ilifanyika, hakukuwa intervention hata moya, iwe ya jeshi yetu iwe ya MONUSCO. Ya lazima iko kupiga wale wa Codeco sababu hawasikii, hawapendi masikilizano. Kila mara maaccords zinafanyika, wao wanavunja ile maaccords, ile accord wananyanyasa nani raia ya Wahema Nord.
Sasa ndio unasema ni wangapi wamekufa? Ni wanawake na watoto ama nini?
Mingi ni watoto wanaua na
Wamewaua na risasi ama na mapanga?
mapanga, na kuna katikati ya watoto kuna finaliste moya ambaye amekufa, msichana, na wamama wa baba, mingi ni watoto ndio wamekufa.
Poleni sana.
Kuna watoto wanaweza kuwa aux environs ya 9 na wengine ni watu wakubwa, na kuna watu 15 ambao wamelumia na machette, wengine na maballes perdues.
Hata hivyo, tumezungumza naye Constant Sambagalwa akiwa mjini Bunia.
Wapiganaji wote wa Ituri walikuwa katika mazungumzo pale mtaa pale Aru, katika mtaa Aru. Alafu ni kitu ya kushangaa, kwani walikuwa ni viongozi wao ndio walipatikana kule kwenye mazungumzo yenye iko naisha leo siku ya tano. Alafu ilikuwa masaa za siku za leo ndio wapiganaji wa Codeco walitoka na kujielekeza huko kwenye kambi ya wakimbizi ya Jangi ngambo za Drodro, na wakaweza kushambulia wakimbizi kwa idadi. Sasa tunafikia idadi ya watu zaidi ya 10 walifariki na watu wengi wamekimbia. Kwa sasa watu hawana amani kabisa huko.
Na hadi sasa unadhani ni kwa nini Codeco inaua watu?
Ni vigumu kujua, kwani kwa sasa tunajua kwamba na mazungumzo ambayo ilikuwa kule Aru, wapiganaji walikataa hawataendelea na kuhudhuria kwa hiyo mkutano ambayo leo ilikuwa inafunga milango yake, na hiyo inaleta hofu, inaleta oga. Kwa nini wapiganaji wanatoka katika hiyo mazungumzo, alafu walikuwa natafuta amani ipate kurudi hapa jimboni Ituri, na hiyo imeisha wamepigana na kutesa raia, alafu inakuwa kabisa fujo kabisa.
Viongozi wanasemaje?
Hadi sasa viongozi hawajasema kitu. Tunachunga tuone kitu gani serikali itasema, kitu gani jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itasema. Na hiyo ni hali kabisa inaendelea kusumbua watu kabisa, huyo mto huko kwenye mtaa ya Djugu.
Umetoka eneo hilo, hali ikoje kwa jumla?
Kwa sasa tutafahamu ya kwamba tulitembea katika mji wa Tchomia na miji mbalimbali huko kwenye ziwa Albert, na watu wengi ambao walikimbia huko Kampala Uganda, wengine walikimbia huko Mahagi, wengine hapa mjini Bunia. Wamoja wameanza kurudi kwenye makao yao, ila kazi za uchumi zimeanzishwa huko kwenye Tchomia. Alafu wa vijana wengi pale Tchomia mtaa ya Djugu wameomba viongozi watengeneze kwa haraka por ili hiyo mashua ama mamitumbo ambazo zinaleta marchandise mbalimbali, zinaleta kazi kwa vijana zipate kupata fasi, ama mabato ambazo zitasafirisha watu zipate kupata fasi bora, kwani huko kabisa inaleta hasara kwa vijana wengi ama kwa wasafirishaji wengi ambao wamepatikana huko.
Asante sana kwa sasa mko wa Bunia. Asante.
Asante sana baba.
Mkoani Kivu Kusini, hali ya usalama imerudi tulivu katika vijiji vya Kavumu baada ya vijiji hivyo kushambuliwa na wazalendo usiku wa leo wakijaribu kukabiliana na M23 AFC bila mafanikio. Shirika la Compassion International Tanzania limeahidi kuwasaidia vijana wabunifu wilayani Kigoma katika kubadili mawazo yao ya ubunifu kuwa biashara na kuweza kukua zaidi na kuanzisha viwanda vyao vidogo vidogo ili kujipatia kipato na kuendelea kukua kiuchumi. Kutoka nchini Tanzania, Trifon Odase na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa shirika la Compassion International Tanzania Mary Lema amesema hayo baada ya kutembelea mradi wa kiwanda cha viatu unaoendeshwa na vijana katika kituo cha huduma ya mtoto na kijana katika kanisa la FPT Katubuka katika manispaa ya Kigoma Ujiji chini ya ufadhili wa shirika hilo. Wakizungumza wakati wa ziara ya mkurugenzi huyo wa shirika la Compassion, vijana katika kituo hicho wamelishukuru kanisa na shirika hilo la Compassion International Tanzania kwa kuwawezesha kupata ujuzi, lakini wakaomba kuwezeshwa pia mtaji wa kuanzisha viwanda vyao wenyewe ili waweze kukua zaidi kiuchumi.
Kwenye mradi wa kiwanda cha viatu, kwa sisi kama vijana kwa ambao tunaojifunza humu, kwenye mradi umetusaidia sehemu kubwa kwa hatua ambayo sasa hivi tumefikia sisi. Kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuanzisha viwanda vyetu, kwa sababu kulingana na muda ambao tumekaa humu, kwa sisi tuna uwezo wa kujisimamia si wenyewe. Kwa tatizo ambalo lipo ni tatizo la mitaji, ila kwa mfano kama tungepata nani mitaji, kwa hapa kila mtu ana uwezo wa kujianzishia kiwanda chake mwenyewe na akaendelea na maisha yake.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa shirika la Compassion International Tanzania Mary Mlema Ametoa wito kwa wanawake kuzitumia vizuri fursa za kiuchumi wanazozipata ili kuinua kipato chao na kuweza kusaidia familia zao. Hayo ni baada ya kutembelea mradi wa akina mama wa kiwanda cha uchakataji wa mafuta ya mawese yanayotokana na zao la michikichi unaoendeshwa na wazazi wa watoto wanaohudumiwa na kituo hicho cha huduma ya mtoto na kijana cha kanisa la FPCT Bigabiro katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma.
Naamini kuna wadau wengine mbalimbali ndani ya serikali au wadau wengine nje ya serikali ambao wana uwezo wa kuwasaidia wale vijana. Mimi ninachokiona kikubwa pale, wanahitaji elimu na uwezeshaji, kwa sababu tayari wameshakuwa na mawazo ya kibunifu. Sasa tuweze kuwasaidia yale mawazo yao ya kibunifu yaweze kufanyika, yabadilike haya biashara, ili iweze kuwasaidia kupata kipato. Kwa hiyo tutashirikiana na kanisa tuweze kuliangalia hili, ili ule ujuzi, ule ubunifu usiishie pale, na mwisho wa siku waweze kuwashawishi na vijana wengine na wengine waweze kufanikiwa zaidi.
Baadhi ya wanawake wameeleza namna walivyopiga hatua kimaendeleo kupitia mradi wa kiwanda hicho.
Shukuru Mungu, maisha yangu sasa hivi nayaendesha vizuri, niko vizuri na mtoto wangu. Kweli nashukuru hiki kituo kimenisaidia kiasi kikubwa sana, yani kiasi kwamba sijui nisemeje.
Namshukuru Mungu kupitia kiwanda hiki nilipata mtaji, na sasa hivi namshukuru Mungu nimeshapiga hatua kubwa kuliko vile nilivyokuwa tangu mwanzo.
Kwa kweli mpaka sasa namshukuru Mungu, ule mtaji nimeendesha vizuri, mpaka sasa naendelea vizuri, na mpaka nimezalisha na kitu kingine, nimenunua na kuku, nimefugafuga na kuku, japokuwa sio za kisasa wala nini, za kienyeji kienyeji, lakini umenizalisha, nimeweza kununua hata kuku. Kwa hiyo unaendelea na mtaji wangu wa mawese, nanunua mawese na huku na kuku tena nimefuga.
Ni hayo kwa siku ya leo. Mtangazaji wako wa zamu nalitwa Sikiminyo Japolsen kutoka Kirumba, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliojumuika katika kukusanya habari hizo, tunawashukuru nyote mliotusoma njiani mwa anga. Kwa heri.